Ya Kiswahili TV ndani ya nyumba, karibu sana ni kujuze machache kati ya mengi yaliyojiri kwenye tamthilia yako uipendayo inayojulikana kama ERTUGRUL Diriliş kwa Kiswahili. Basi usichokijua katika ERTUGRUL ni kwamba kumbuka tu hii ni season ya 4 ndio inaweza kufanya vizuri kwa sasa, na walikuja miamba wengi, lakini ERTUGRUL ameweza kuwapiga chini na life limeweza kuendelea, na kabila la Wakai limeweza kufanya poa poa, limeweza kuendelea kuwa kabila imara na lenye nguvu zaidi kati ya makabila mbalimbali ya Kituruki. Usisahau tu kuwa katika episode ya 4 au season ya 4, kikubwa ni kwamba sasa kuna mwamba mmoja ambaye anajulikana kama Dragos, ndiye ambaye sasa ndiye Wakai au bwana ERTUGRUL Bey anayepambana naye kumgundua kuwa Dragos atakuwa ni nani. Ndiye adui mkubwa kwa sasa wa kabila la Wakai na pamoja na makabila mengine wakiwa wanapambana basi kujua Dragos atakuwa huyu mwamba ni nani. Watu wanaonyesha kufanya ibada, watu wanaonyesha kukaa mikutano mbalimbali, kufanya kubadilishana idea pia na kuumiza kichwa kuwa Dragos huyu mwamba atakuwa ni nani ambaye kwa sasa ndiye anapasua kichwa cha mwamba ERTUGRUL Bey, na wanamsaka kila kona na kuhakikisha pia wanaunda vikosi na ushirikiano wa makabila kuhakikisha basi kuwa mwamba Dragos anajulikana. Mwamba Dragos atakuwa ni nani? Kumbuka tu kuwa wako katika sitofahamu ya kugundua kuwa Dragos atakuwa ni nani. Yote atakayojiri ni hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili TV. Dragos atakuwa ni nani? Yote yatakayojiri tutakujuza hapa hapa. Cha msingi ni kipi? Kama bado hujasubscribe, hii ndio time yako ya kusubscribe Kiswahili TV. Like, share pia na bonyeza neno subscribe na bonyeza kengele. Pendo tukikudondoshia maukali unakuwa unadondoka nayo. Kumbuka tu hii ni Kiswahili TV.